Mtu unawezaje kutoka kwako unatembea barabarani hauna nguo ya ndani? Hivi unajielewa kweli? Kama haina thamani toka hivyo hivyo. Ukijiangalia kwenye kioo ukaona kabisa haina haja ya mfuniko, toka sufuria wazi. Unapishana na mtu mapacha wa chini ya kiuno, chini kiuno cha mgongo, unaona kabisa hawa hawajashikiliwa na chochote. Yeye anakwambia kavaa bisikini, sijui bisikini. Sasa hiyo ni nguo au mkanda? Zile nguo za harusi, mtu mpo honeymoon, unaona una hamu na mkeo, kuliko kumchania unabinulia pembeni. Mtu kafanya fashion kutia watu wazee wa watu pressure, auze nyumba na watoto wake ndani, kisa ipsi la kiumbe wa Mungu liko nje nje. Mwingine hana hata nyama, mifupa tu, na kenyewe akajavaa nguo ya ndani eti joto. Aliyekwambia mifupa inazalisha baridi nani? Sasa ngoja ukutana mimi sehemu hauna nguo ya ndani, geuka, zunguluka. Mtu umezunguluka masaa 5, chemba imechembuka, unatoa kaharufu kama mbwa kaingia hiti. Ndo nitakuonesha siku hiyo sasa kwa nini mbwa ananusaje hata mbwa jike akiwa Mbagala yeye huko Morogoro. Na wewe mwanaume unayezunguluka mjini umevaa nguo ya ndani, ila ndani imeingia ndani, haumridhishi hata kuku anayependa kimoja. Huna nguvu za kusubiri mwenzako alizike, ngiri ikushika kama vile unataka kukata roho. Huna hamu ya tendo, upo upo tu wataka kufanya mapenzi na majini. Muone Mr. Fertility ndo atiba yako, muelezee kila kitu, ana shida gani. Kama una matatizo yote mwambie, tiba yote anayo. Kaa na aibu yako hiyo hiyo, wakati aibu Mr. Fertility anaweza kuitibu. Wewe unapenda aibu tu, kaa nayo. Kakishindikana kufanya kazi, kaweke kwenye kabati, utatumia kupigia filimbi ukivamiwa na wezi.